Wale mnaoamkaga saa 9, hiyo tabia ya kuamka, kwani nani ananiona? Si Mungu tu, unaamka kama ulivyo, unaomba, hakuna vaa. Wangapi nishawahi kuwafundisha?
Amen.
Oga, vaa, hata kama hakuoni. Takusomea mbeleni. Vichwa wanapokuja wanakukuta huko. Wanaondoka. Maandiko yameandika kabisa, ujistiri. Unaomba na kinchunga chako cha umu. Baba, katika jina Yesu. Riba shakata ya wanakuja malaika wanaangalia wasema no, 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 no. No for tonight. Siku nyingine wanaondoka. Kuna mtu amenielewa?
Amen.
Jistiri hata kama uko peke yako. Hao wanataka usafi na ustaarabu wa hali.
Amen. Ya juu.
Fix your room. Fix the place of prayer kwanza.
Amen.
Tunajitahidi kuweka sebule vizuri, vyumba ni siri yetu. Hiyo nani anaona? Unakuta kuna nguo zimerundikwa hapo pa kwenye ile basket. Nguo zingine ukichoka umetoka zako bafuni umeweka mtisheti huo siku nyingine huo mtisheti unafanyia usafi ndani, ndio huo tena unakuta unavaa. Vyumba vingekuwa vinatutaja, habari tungekuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Wengine wanahoji, mchungaji mbona anaeleza kwa ufasaha sana? Mama mchungaji vipi? Hapana, kanyoka. Haleluya.
Amen.
Sio swala la kutokutenda dhambi tu, well arranged. Amen. Dada, wigi hilo sometimes lipeleke saluni likapigwe msasa. Malaika wakija wigi linanukia, yani malaika anapiga chafya. Kwa nani ananiona Bwana? Kila mtu na maisha yake. Kuna malaika wanajali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.